Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wa sallallahu wasallam ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Katika vitu ambavyo kwamba tumefundishwa katika Uislamu ni tukiwa tunataka kufanya jambo na jambo lile hatujaamrishwa, tumependekezwa tu tulifanye, lakini si amri, ni mapendekezo tu. Mathalan, mtu ataka kufanya biashara fulani, mtu ataka kusafiri kugura kwenda kuishi sehemu fulani, mtu ataka kuoa, mtu ataka kujenga sehemu fulani au kununua ardhi au kununua kitu, tumtake ushauri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, hichi kitu ya Rabbi mimi nataka kukifanya ni kheri kwangu mimi? Kama ni kheri basi nifanikishie katika hili jambo, na kama si kheri ya Rabbi niondoshee na nipe kile ambacho kitakuwa ni kheri kwangu mimi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Jabir iliyokuwa katika Sahihi al-Bukhari, atuambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikitufundisha sisi kutaka ushauri kwa Mwenyezi Mungu katika mambo yote, kama namna anavyotufundisha sura katika Qur'ani. Maanake akitufundisha kisawa sawa na akituambia, akikusudia mmoja wenu katika jambo lolote, basi na swali raka mbili, sio swala ya faradhi. Na uzuri hizi swala usiswali kama baada ya kuswali alfajiri, si uzuri, au baada ya kuswali alasiri, lakini wakati mwingine wowote waweza kuswali, na bora zaidi ni usiku. Bora zaidi, sijasema lazima usiku, bora zaidi ni usiku. Na waswali raka mbili kama swala ya kawaida. Uzuri utasoma raka ya kwanza utaswali kama swala, takbira na dua ulistiftahi na audhu billahi, usome suratul Fatiha raka ya kwanza, kisha usome qul a'udhu qul ya ayyuhal kafiruna, au waweza kusoma sura yoyote. Raka ya pili suratul Fatiha na qul huwallahu, au sura yoyote waweza kusoma. Alafu kuna dua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiisoma, na hii dua wanazuoni wametofautiana. Wengine wasema utaisoma kabla ya kupiga salamu, baada ya kusoma tashahudi, ikiwa wajua kusoma kwa Kiarabu. Ikiwa hujui kusoma kwa Kiarabu, itabidi usome kwa Kiswahili, itakuwa baada ya salamu. Dua yenyewe nitaisoma kwa Kiarabu na waweza kusoma baada ya salamu pia, hata kama kwa Kiarabu. Dua yenyewe ni hini: Allahumma inni astakhiruka bi'ilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li fi dini wa ma'ashi wa 'aqibatu amri faqdirhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa 'aqibatu amri fasrifhu anni wasrifni anhu wa aqdir li al-khaira haythu kana thumma radhini bihi. Baada hapo utataja ile haja yako. Unataka haja gani? Ni kuoa, ni kuacha, ni kufanya operation usifanye, ni kwenda kufanya matibabu nje usiende, ni kugura usigure, ni kununua, ni kuuza, ni kuanza kazi, ni kuacha kazi. Lolote utaka ushauri ambalo kwamba halijalazimishwa katika sharia. Na kama nilivyoelezea waweza kuomba wakati kabla ya kupiga salamu, baada ya kusoma tashahudi na baada ya salamu, zote ni sawa, waweza kuomba. Mtume swalla sallam alikipenda sana kuomba katika ndani ya swala baada ya tashahudi. Maanake katika hadithi Mtume swalla sallam ya ile ya tashahudi asema ukimaliza ile tashahudi kisha naombe atakazo. Katika hadithi ya omba utakacho, akatupa nafasi. Lakini ikiwa huwezi kwa Kiarabu, kwa sababu katika swala hufai kunena maneno yasiokuwa ya Kiarabu, kama utasema kwa moyoni sawa. Kwa Kiswahili hii dua yaombwa hivi: E Mola wangu, hakika yangu mimi na kutaka ushauri wewe kwa ujuzi wako ulionao, na nataka na kutaka uweza wako kwa uwezo ulionao, na nakuomba wewe katika fadhila zako zilizokuwa kubwa, kwa sababu wewe waweza kila kitu na mimi siwezi kila kitu. Yani wewe waweza kila kitu, mimi siwezi chochote, na wewe wajua kila kitu na mimi sijui chochote, na wewe ndio mjuzi wa ghaibu zote. E Mola wangu, ikiwa wajua kwamba jambo hili, na hii si kwa ikiwa kwa kumuuliza, manake wewe wajua hili jambo ni kheri kwangu mimi na ni bora kwangu mimi, katika dini yangu litakuwa ni zuri, na katika maisha yangu litakuwa ni zuri, na katika akhira yangu, mwisho wangu wa akhira itakuwa ni zuri, basi likadirie hili jambo, uliwezeshe kwangu mimi na unisahilishie na unibarikie ndani yake katika hili jambo. Na ee Mola wangu, ikiwa wewe wajua, kwa maana wewe wajua kuwa hili jambo ni baya na si zuri kwangu mimi, imma katika dini yangu au katika maisha yangu au katika akhira yangu, basi nakuomba ya Rabbi, liondoshe hili jambo kwangu mimi, niondoshe na uniondoshe mimi kwenye jambo kama hili, maana hili lisinifikie wala na mimi nisilifikirie, na unikadirie na kuniwezesha na kunipa kheri na zuri popote nitakapokuwa, na uniridhie katika hilo utakalokunichagulia wewe. Kisha utataja haja yako ni jambo gani, na bora na uzuri. Maadamu utaomba baada ya swala, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, useme wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naomba mwenye kuisikia hii audio na yeye aisambaze kwa wengine, hasa iwe ni thawabu kwa sisi tulotoa na wale walotufundisha sisi na wale walotuzaa sisi. Shukran.